Hii furaha inachagizwa na nini hasa?
Inachagizwa kwa sababu mimi nilishawaambia toka muda mrefu kwamba ni hivi, Madunduka hao akipangwa Arajiga mechi 5 mfululizo za Makolo, Makolo hawapati ushindi hata moja. Tumeona hapo hiyo mechi ya kwanza. Kama TFF wanaweza, wale ni wanaume kweli, wamchukue Arajiga tena wampe mechi ya pili inayofuata ya Simba, hawapati ushindi wale, timu hawana. We timu unao umepata ushindi mechi 7 zote mfululizo umebebwa, alafu unasema wewe una timu bora. Hana timu pale. Yaani wala hamna timu kabisa, sema wale wanabebwa na marefa. We refa kafanya madudu kama yale, unakuja kufuta kadi alafu refa umfungii kitu chochote. Wale wanatumwa, wana maelekezo yao yanatoka kule juu, ndio maana unaona leo angalau wameamua afunike funiko, wamemleta Arajiga. Lakini mimi nawahakikishia watu kwamba hivi mechi zinazofuata za Makolo, marefa wao ni wale wale, watarudishwa wale wale.
Wao wanasema mechi yenu ya tarehe 8 ndio mechi yao kufuta machozi ya leo.
Nani? Mimi angalia hapa nimejichora.
Huyu mwenyekiti wa Yanga bwana.
Huyu wa Yanga.
Hapa nimejichora.
Huyu tunamjua.
Hapa mimi niko kazini na nimekuja kuwapa moyo, maana leo ni mimi nimekuja hapa kama nzi, yani naitangaza Azam Pesa.
Huyu ni Azam wa mchongo. Huyu ni wa mchongo.
Ilikuwa nzi na nyuki leo.
Leo nilikuwa kama nzi naitafuta chocha na niliwe babla wao.
Kama alivyosema Ahmed Ally.
Omani kaja na bunduki ile na kisaka choo. Humu tu.
Kamara, nini ilikuwa shida kwa Kamara? Goli la pili watu wanazungumza kwamba yeye ndo amechomesha.
Kipa, mimi nataka nikwambie hivi, wale madunduka Uswahili mungi. Mle kipa hamna. Ndio maana nakwambia hivi, wanahesabu clean sheet wale. Wale waendelee kuhesabu kwa sababu yule uwezo kumfunga yule kama la hizi timu ndogo ndogo hizi haziwezi kumfunga. Wakati timu mchezaji akitaka kwenda kuwaweka goli, refari anapuliza. Huyo kama hawezi kufungwa, lakini leo tumeona Arajiga kanyoka kama rula. Umeona kila wakienda chuma. Kwanza mimi leo na walaumu Azam kuchelewa kufanya sabu. Dunduka ashakubali kabisa hapa. Ashalegea kabisa leo, walikuwa wanaacha alama 3 kabisa leo.
Man of the match nani? Mpanzu huku Akaminko amezima sana kwenye dimba la kati.
Akamiko kama kawaida. Akamiko kama kawaida. Mpanzu ana nini yule? Mpanzu hamna mchezaji, Mpanzu ana goli njui moja, njui mbili. Yani mchezaji hamna mle. Yani mimi nawaambia hivi, aendelee kuchezesha huyo huyo Arajiga mechi 5 mfululizo, madunduka hawapati ushindi. Yani siku dadeki pale kileleni saizi ni baridi tu. Leo niko kazini lakini mimi ni mwananchi naitwa Chizi Yanga. Hapa yani leo ni baridi. Mimi naitwa Chizi Yanga. Yani wewe ukienda mtandaoni andika Chizi Yanga utaniona. Lakini mimi leo kilichonileta hapa ni kuisakama nzi na ni kuisakama choya keo wao na kuipata yule. Sio wao yule.
Kwa matokeo ya leo ya Simba dhidi ya Azam, unaipa Yanga asilimia ngapi kuchukua ndoo?
Ndoni ya kwetu, yani wakiacha kona kona hivi ubingwa tungekuwa tushachukua mapema sana. Yani ubingwa tungekuwa tushabeba muda, yani muda mrefu kabisa. Hebu ngoja kwanza nivae miwani kwanza. Unione kwamba mimi ni mwananchi leo kilichonileta hapa ni kusaka machoo. Nimemsikia Zakazakaza anasema tunakuja kutafuta choo, ndio maana nikachukua kombola langu ile naanza kulenga choo tu kimoja kimoja. Dum, dum. Yani mimi nawaambia
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba pengine nyinyi mmeicheza hii mechi yao.
sisi, nakwambia hivi, sisi sio kucheza mechi yao. Wamchukue huyo Arajiga achezeshe mechi zao 10, hawapati ushindi mechi hata moja. Angalieni mechi za Madunduka aliyomfunga Azam kule Zanzibar, magoli yote offside. Wachezaji wamesimama mbele kama imamu hivi wanafunga magoli. Wale timu hawana. Yani mimi nimetoka nyumbani kwetu Bukoba juzi, wanasema kabisa kwa kie timu tibai daya baba Simba, yani mbaguruka aguruka busho muruwanja tali mkantu mulinya. Yani hamna kitu kwa Kiingereza hicho. Hapa nimeongea Kiingereza. Si unajua sisi waya tumeenda shule. Yani hapo nimeongea Kiingereza. Mimi naendelea kuambia hivi, Yanga Africa Sport Club of Champions 2025, 2026, 2027 and of Champions and Engineer Hersi Saidi you from Yanga Africa Sport Club and Furaha wananchi. Mimi hapa leo niko kazini, lakini mimi ni Yanga Africa Sport Club dam dam, na nimefurahi leo. Kilichonileta humu ni kuja kuangalia dada na shangazi yake wakiwa wanapapatuana humu. Mimi siwezi nikatoka nyumbani nikaja hapa nikajichora mirangi hivi afu niondoke nyumbani nimeinama kichwa chini. Mimi kufurahi leo nimefurahi na saizi siendi nyumbani, naenda kuenjoy. Unajua sisi mtu anaweza akakuona umejichora chora hivi anakuita mweu. Watu watakuwa wanafuatilia hii clip unavyonioje hapa, watakuwa wanasema mweu huyo chizi. Mimi sio chizi, pesa nayo mimi nafanya, najua ninachokifanya hapa. Kuchora hii nanili hii nini Azam Pesa hii nimelipwa takriban shilingi 500,000 kuiandika nembo hapa kifuani. Nishakula mkwanja, ndio maana mimi nimekuja hapa. Lakini ukija mechi za Yanga mimi nimenyoka hivi kama rula. Hawana lolote hawa. Yani hawa wataendelea kuteseka hivi hivi.
Bwana Chizi, zile 5-5 za kwenu kuelekea tarehe 8 zinamaanisha nini?
Tarehe 5 umeona wachezaji wameweza kujivunja hapa.
Umeona tarehe 5 kabisa, tarehe 8 inakaribia, wameanza kujivunja. Beki wao yule leo katoka mla anachechemea. Hoi. Ameanza kama leo alitaka kimbie mechi awaachie pale. Wote wanataka wakimbie tarehe 8 kwa sababu wale tarehe 8 hatuwaachi. Wanamjua Aziz Ki, wanamjua huyo Max Nzengeli. Yaani wote wale yani sijui hata nikwambieje yani. Yaani Max Nzengeli na Simba kama vile jui nikwambie. Yaani kama kawa.
Bwana, shukrani.